Shule tano zimefunguliwa katika eneo la Kapedo baada ya kufungwa kutokana na machafuko ya wiki mbili yaliyosababisha vifo vya watu 10. Wakati huo huo, kamati ya bunge kuhusu usalama katika bunge la kitaifa imeelezea wasiwasi kuhusu uvamizi unaoendelea eneo hilo, kama anavyotuarifu Nimrod Taabu.
Wanachama wa kamati ya usalama katika bunge la kitaifa wamekuwa faragani mjini Mombasa kujadili hali ya usalama na joto la kisiasa nchini. Chini ya wenyekiti wa mbunge wa Kiambaa Paul Koinange, kamati hiyo imeelezea kuhofishwa kwake na utovu wa usalama katika eneo la Kapedo.
We want to see a peaceful Kenya, a peaceful Kenya.
Wakati huo huo, serikali imeamua kufungua shule zote tano katika eneo la Kapedo baada ya wiki 4 ya taharuki na utovu wa usalama. Kulingana na Edwin Ogwari, kamanda wa polisi Turkana Mashariki, walinda usalama wameweka mikakati kabambe kuhakikisha hakuna mwalimu au mwanafunzi atakayeshambuliwa akiwa shuleni. Wazazi huko Turkana wamefurahishwa na hatua ya serikali kufungua shule Kapedo, huku ikiwa imesalia mwezi mmoja unusu mitihani ya kitaifa kufanywa.
Mimi nashukuru serikali kwa kuhakikisha kuwa shule imefunguliwa ili watoto wetu wa Turkana ambao wanakaa Kapedo wafanye mitihani kama mwanafunzi yote ambaye anakaa Kenya nzima.
Hayo yanajiri huku wananchi wakishusha pumzi baada ya washukiwa 7 wa machafuko yaliyoshuhudiwa Kapedo wiki iliyopita kutiwa nguvuni hapo jana.
And I also want to assure you we are not leaving Kapedo soon. We have to ensure that we protect individuals in that area.
Wakazi walikuwa na hofu kutokana na kuwa walinda usalama walikuwa hawajafaulu kuwakamata washukiwa baada ya siku kadhaa. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.